Mpenzi mtazamaji wa Mbali TV, tupo katika stendi ya Tarafani ambayo ni ya usafiri wa magari mbalimbali. Hapa kuna magari yanatoka Mwanjelwa kuja hapa pia kufanya pia kugeuza kurudi pia, na zinazokwenda Tunduma, zinazotoka Tunduma kwenda Dar es Salaam. Hii ndio stendi yetu ya Mbalizi ambayo ni ya magari. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kujua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nitakwenda kuonana na uongozi wa stendi hii kuweza kujua changamoto mbalimbali ambazo zikiwa zikiendelea katika stendi yetu ya Mbalizi. Kwa hiyo kiongozi, pole na majukumu.
Asante, pole na majukumu na wewe.
Asante. Labda wewe unaitwa nani pia na nafasi yako ni ipi?
Mimi naitwa Ezekia Edward Mwanyanya, ni mwenyekiti wa stendi ya Mbalizi hii.
Kuja hapa katika ofisi yako ambayo ipo hapa ndani katika stendi ya Tarafani kujua changamoto mbalimbali ambazo huwa mnakabiliana nazo kama uongozi wa stendi ya Tarafani.
Kidogo changamoto tunazokabiliana nazo sio tunazokabiliana nazo sana. Sasa tunakabiliana na wale vibaka vibaka wale, ndio changamoto iliyopo kubwa, kuangalia watu wanaotupa tupa uchafu wa mazingira, ni uchafu kama takataka vile, ndio changamoto tulizokuwa nazo ndani.
Ndio. Sasa vipi mnakabiliana nao vipi? Kwa sababu kuna watu wengi katika stendi yenu hii, kuna watu wengi ambao wanasafiri mbalimbali. Tukumbuke kwamba stendi yetu inabeba inakuwa na watu wengi sana mbalimbali ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Labda mmejipanga vipi kuhusu kudhibiti sasa hilo swala?
Kuhusu kudhibiti hili swala la usafi, tuna vijana ambao wanafanya kazi hapa stendi, yaani maafisa usafirishaji wale ndio ambao ndio walinzi shirikishi kwa ajili ya mazingira.
Ndio.
Mtu akitupa takataka anaelimishwa, bwana, takataka yako unatakiwa uitunze. Ndio kazi iliyokuwa nao wao.
Na swala la wizi.
Wizi hawa vijana wanaofanya kazi humu ndani ambao ni majobless humu ndani ndio wanashughulika na mambo ya wizi. Mtu yote akiibiwa hapa, wao ndio wanashughulika na swala kama bwana aliyeibiwa ni nani. Unaona?
Ndio. Kwa hiyo usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook ukiandika Mbali TV utatuona, Instagram pia ukiandika Mbali TV utatuona, na YouTube channel yetu inapatikana kwa jina la Mbali TV, ukisearch tu utatuona. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea katika mji wetu pia pamoja na Tanzania yetu kiujumla. Asante.